2 minutes.
2 minutes ama 3 minutes.
Left ya Oh,
Mimi naitwa engineer. Umejua leo hatuongei sana, leo tunasema ukweli. Leo hatutaki propaganda. Sasa mahali tumefika, tunapiga siasa ya akili, si ile ya ukora wale wametoka nao. So kama hii mwalimu ametoka ni sawa.
Eh, huyo ni mkora, kumbe una hiyo ni ukora.
Mimi nataka niseme ukweli. Umejua siasa tumepiga Kenya hapa, tumepiga siasa ya ukora na uchawi miaka mingi. Na mimi nataka niseme hapa hivi. Umejua watu wanasema William Ruto hakufanya maendeleo.
Huwezi kubali bwana Manyuru, Manyuru wacha mchezo.
Afanye maendeleo. Lakini hata wewe ukikaa mahali popote, wakati Uhuru alipata hii, aliwacha hii nchi. Hii nchi aliwacha kama imeoza kila mahali.
Alikuwa na Ruto.
Aliwacha hii nchi ikioza kila mahali. Hata ukiona wakati Ruto Uhuru alikuwa president, ndio hatujakataa alikuwa
Ruto ndiye alikula mingi.
Wajaluo simpiga sayo.
ni William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto alikuwa deputy president. Ana say. Ana say kwa government wa Uhuru Kenyatta. Ruto ndiye alipigwa kwa government Uhuru Kenyatta na Wakikuyu mpaka akatoroka kwa hiyo government.
Unamaanisha Kindiki hana say kwa hii serikali ya Ruto?
So mimi nataka nikwambie. Mimi nataka nikwambie hapa ndugu yangu. Siasa ya 2027, wengine wanakuja hapa wanasema William Ruto ati hakuna kitu amefanya. Ukiangalia barabara inataka kuundwa
Barabara gani?
kutoka pale Mau Summit inaenda mpaka Busia.
Hiyo ni jaba.
Hiyo barabara tunakuanga na jam kwenda nyumbani December.
Hiyo haijaundwa.
Saa hii ukiona barabara ya nini SGR. SGR inaenda kuundwa kutoka pale SGR pale Suswa inaenda Kisumu na inapiga mpaka Malaba.
Kelele inaletwa hapa.
Yes. So umejua wale wanapiga kelele, nyinyi mpige tu kazi yenu, najua nyinyi mmezoea kupiga kelele.
Anataka kuunda after 3 years. Hizi zingine alikuwa anafanya.
Ukiangalia William Samoei Ruto ndio president ambaye ameajiri walimu Kenya hii.
Wewe umeajiriwa.
Hakuna mtu ameajiri walimu wengi Kenya hii kama William Samoei Ruto.
Ambia hii mtu ya kamera.
Unaona? So mimi nataka nikwambie hapa ndugu yangu. Saa hii siasa tunapiga siasa ya ukweli. Si siasa ya ukora. Kama unataka propaganda, mimi kama engineer tunajua propaganda kuliko kila mtu.
Raila akikosana na Ruto utapigia huyo Ruto kupima bwana.
William Ruto yeye alishaungana na Raila Amolo Odinga.
Na wakikosana
Na Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie kuna wale wachawi wajaluo wengine wanataka ukosane na William Samoei Ruto.
Kabisa.
Hao wachawi, hata sisi ni wachawi, tutawaroga au wakufe mbele yako. Yes. Wewe kana William Samoei Ruto.
Ndio endelee kukula rent.
Hatuwezi kubali Wajaluo wako nje ya serikali this time round. Sisi ni wajinga namna gani? Kila siku ni mawe.
Ukiona mtu anasifu Ruto,
Huyu mtu ambaye amesema ati Matiang'i ndiye alikuwa mtu ambaye anaua Wajaluo na hii mtu anaitwa Gachagua. Hao ndio wanaua Wajaluo.
na Kindiki
Kama wanataka kusema president, waende kwa kaburi ya kila boma, awatoe wale Wajaluo waliua ndio wasimame.
Kabisa.
Hii ni mchezo bwana. Kama unataka siasa ya hasira, sisi tunataka siasa ya hasira. Kama unataka ya polepole, mkuje polepole, tunajua mliua watu wetu. Kalonzo Musyoka, wewe ndio kiongozi kwa hiyo timu ambayo uko nayo. Lakini hiyo kipara yako naona sisi pia inaenda nyuma kabisa because umeshindwa kupiga siasa ya ukweli.
wa mwisho.
Wewe kuja kwa serikali this time round
Sawa.
time yake imeisha.
hatuwezi kununua vile Raila alikununua na pesa. Ulitusumbua mpaka dakika ya mwisho tukaanguka. Wewe kuja kwa serikali mapema, tukupie siasa kama mbili ama tatu, tusukume maisha.
Wewe umepewa kazi.
Wachana hao wakora. Hao wakora wakina Matiang'i sijui mara wakina sijui mara Natembeya.
Hivi ndio ataanguka hiyo siku.
Natembeya hataki president. Natembeya anataka kukuwa governor wa second term. Hii mambo mnapiga kelele anatembea anatembea, kula pesa inatembea pole pole. Usikule pesa inatembea na unakuja kupiga siasa inatembea hapa ati oh, atatembea anataka president. Yeye anataka second term. So mimi sina maneno mingi, mimi nataka niwaambie William Ruto 10 bila break. Kama hutaki kuna slogan inasema one leg, hiyo ndio mwisho.